Na alinipata hapo nje nafua. Na manguo zenye nilikuwa nafua hazikuwa zake. Nilikuwa nimepewa tu na boy mwingine nimfulie. Hata akipata hiyo job bado hiyo hasira itatoka. Atakuja tu anigombanishe kwa hiyo kazi mbele ya watu aniaibishe. Imagine hata hataki niongee kwa watu na watu na kwa plot. Nataka tu nikae peke yangu, eti sitaki kuongeleshana hata na jirani. Sijui ni wivu ama ni ujinga hiyo. Ah, enda wewe, sitaki stori zako.
Eh?
Toka uende.
Ah, ngoja kwanza. Acha nimpigie nimwambie fanya aje? Eh? Cut kamera tuende tumchukue saa hii.
Hello guys, it's your guy once again, Kalausi mwanamke mchoyo anapika strong tea na kona maziwa vibuyu mbili kwa kifua. And I'm here to tell you to subscribe to this amazing channel, Johncena Silver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani? Mnajua Johncena Silver na ndani ya Johncena Silver TV. Na hii ni follow up tunafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni follow up ya ngapi? Follow up ya kwanza, ya pili, hii ni ya tatu. Hiyo mliwatch ile nyingine, jamaa mwenye alikuwa anajiita Machapo Star, yule mwenye alikuwa anasema yeye ni msanii. Alikuwa na bibi yake, bibi yake alikuwa na yeye afanyi kazi, bibi yake ndiye anamlisha, amemweka sana kwa nyumba. Sasa kuna venye wamekosana kosana kidogo, bibi yake akaenda kwao na tumefika, nimeambiwa yuko hapa. Hapa ndio kwao. Nimechunguza mimi sijakuja na huyo kijana. Nimekuja peke yangu na jamaa wangu mwenye ako nyuma ya kamera na bouncer tu wako nyuma ya kamera. So acha nimwambie tu atoke. Kama Hodi. Hodi.
Karibu
Jifanye kama jifanye hivi, ficha, weka bagi hivi. Acha tunaficha kidogo. Hodi. Mambo.
sana.
Mbona uko poa?
Eh,
Mko na nani hapo ndani?
niko na sistangu.
Sasa yako. Akuja usalimie.
Sikuja kusalimia.
Hataki.
Anaona.
Ah, yuko anadanganya. Anadanganya sisi zake na ako peke yake. Wewe unadanganya sisi zako yuko mambo. Tunaweza nini? Niko na kitu nimekuja kukuambia kidogo.
Aje?
Unanikumbuka?
Eh, hii sura nishaiona.
Eh?
Eh, nakujua.
Mbona uli nini bwanako yuko wapi?
Tuliachana kidogo, tulikosana tukaachana.
Kwa nini sasa?
Eh, mambo mingi tu ya nyumba kidogo kidogo.
Hapa ni kwenu ama ni kwa nani?
Hapa ni kwetu.
Mamako yuko wapi?
Ameenda job.
Naweza ongea na yeye?
Hapana, ametoka. Eh.
Simama hapa hivi ni nini? Nikuulize swali kidogo before niende. Nimetumwa.
Na nani?
Eh?
Na nani?
Na yule bwanako.
Bwanangu tena?
Yule baba mtoi, baba mtoto wako.
Gei, umempata wapi? Umempata wapi?
Sasa kwani hujui penye anapatikana?
Mi naendanga kwake saa ingine namkosa, maybe ako job. Kwani unajua penye anafanya?
Yeye aliniambia kuna maboys mabeshte zake walikuja wakakuiba, wakakudanganya, oh, ukatoka kwa ndoa yako ukaenda kwingine.
Hmm? Guy, huyo anakuanga na uongo, hizo ni chocha zake imagine. Mi niko kwetu, hapa ndio home. Hapa ndio kwetu. Eh.
Are you serious?
Si ndio?
Na mbona uko na nini kwa nyumba unasema?
Hataki kutoka. Eh.
Na sasa unampenda kweli huyu kijana?
Nampenda but inafikanga mahali unapenda mtu but inabidi tu umwache. Mambo yenye amenifanyia hata siwezi vumilia kwake tena. Eh.
Mbona uliamua kuibiwa na maboys wengine mabeshte zake?
Ai zi, hao si mavijana. Huyo alikuwa brother yangu. Eh.
Ndio alikuja akakuchukua kwake.
Mi ndo nilimwambia tu anikujie juu ilikuwanga usiku saa 4 singetembea peke yangu.
Juu huyo baba mtoto wako alikuja ananiambia alifika kwa nyumba hakukupata kwa nyumba, na alikuwa ameenda kazi ya kupika chapati.
Mm. Alienda job, alitoka saa 1 By saa 4 kufika hakuwa amefika, but mimi aliniacha kama tumekosana. Ni brother yangu nikampigia simu nikamwambia nikujie cause nilikuwa naogopa kwa nyumba. Tukatoka tukakuja kwa mama. Tulikuwa tumekosana mambo mingi sana. Alinipata hapo nje nafua. Na manguo zenye nilikuwa nafua hazikuwa zake. Nilikuwa nimepewa tu na boy mwingine nimfulie. Ilikuwa kazi kadogo tu ya pesa kama dhiriso. Nikasema acha nitafute hizi dhiriso niende nibaie mtoto kitu. Jua kuanga anaenda job. Kufika alifika na mahasira tu akinipiganisha, akachukua hizo manguo akatupia boy.
Sasa akajua ni boyfriend wako, akajua ni kazi.
Aliniambia ni boyfriend wangu. Sasa shida yake ni ile hasira mingi. Na mimi siwezi kaa na mtu hasira kama huyo.
So wewe uliona tu chape kazi, yeye akakuja akaona hiyo C3 hiyo hujalipwa, ni boyfriend.
Hiyo ni aliniambia ni boyfriend wako, kuna venye mnafanyanga. Mimi nikaamua kukuja tu kwetu nikae na mama.
Na ni kazi gani, ni vitu gani umewahi kukosana na vitu mingi zingine? Nione kama alinidanganya.
Mambo ya kuanyana mpaka mama wa plot ananiletea msheneti, walimuona anaagiana huko nje. Sasa hata wewe ikuwe mfano ni girlfriend wako mpate na mtu unaweza sikia aje? Mpaka nikajionea alinifungia kwa mlango na nje na akaenda kuongea na dem kwa balcony. Sikuwaona, nilikuwa tu nawachungulia.
So alitoka kwa nyumba akakufungia na nje. Nani alikufungulia ndio ukaenda kuwaona?
Niwachungulia tu kwa dirisha. Kwetu tunaishi kwa balcony kwake.
Na sasa unajua imechukua muda. Yeye ameniambia tu nikuje nimekuchunguza, eh? Nimekuwa nachunguza uko wapi?
Mimi niko kwetu, hapa ndo nyumbani kwa mama yangu.
Na mamako nilikuwa nataka niongee naye.
Maybe baadaye. Ametoka kidogo.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto amelala.
Nilikuwa nataka nimsalimie.
Mtoto. Sasa tutamuona akiamka, sitaki kumsumbua.
Na sasa nilikuwa nataka urudi kwa bwanako muishi, tuishi pamoja. Ameniambia nikombe msamaha. Amekosa sana.
Imagine mimi sitaki stress saa hii. Nataka nikae tu kama nimetulia. Nilimpea ruhusa aende atafute bibi aoe kama anajisikia kuoa. Mimi nitakaa tu na mtoto wangu kwetu. Sitaki mambo ya stress saa hii.
Na hizo miaka umekaa na yeye, muishi na yeye, na sasa naambia amepata kazi ya kuuza nini.
Amepata job but mimi sitaki. Hata akipata hiyo job bado hiyo hasira itatoka. Atakuja tu anigombanishe kwa hiyo kazi mbele ya watu aniaibishe. Imagine hata hataki niongee kwa watu na watu na kwa plot. Nataka tu nikae peke yangu, eti sitaki kuongeleshana hata na jirani. Sijui ni wivu ama ni ujinga hiyo.
Hapo uko sawa, simama hapa. Simama hapa, iko sawa? Hebu simama hapa hivi. Simama hapa. Na nini anaweza kufanyia ndio msamee? Stress.
Hadi sioni kama naweza rudi kwake mimi.
Huwezi rudi kwake kabisa.
Siwezi. Hata mambo ya ndoa, guy, mtu atakuwa ikifika mahali aniambia atanioa, naogopa tu juu mambo yenye niliona sitaki.
Sasa hizi uko tu kwenu, imebidi tu ukae huko kwenu.
Acha tu nikae kwetu.
Na ni tofauti gani unaona ukiishi kwake na ukiishi kwenu?
Kwetu mimi nikikaa nakaa tu na peace, hakuna mtu ananitetesha, hakuna mwenye ananipiga, mimi nakaanga tu na amani kwetu.
So unaona tu kae single.
Acha tu nikae single, nimeamua tu hivyo.
Unajua sasa nilikuwa naomba tu yani umsamehe, mrudiane, mtoto akue mkubwa, mtunze mtoto akue mkubwa asome.
Kwa nini? Kwani wewe unampenda aje mpaka unamtetea?
Sasa mimi ndio nimesababisha. Unaona mara kwanza nikafanya loyal, tunaona shida zimeanza kutokea. Unajua watu wenye walimchukua ama peshte zako walikuwa na watch YouTube, wakaona venye bado ukapasua sahani.
Mimi sikuenda na mabeshte zake. Hiyo alikudanganya tu.
Na so huwezi msamehe kabisa.
Maybe tu anipe muda kama miaka 2 nifikirie.
Saidia simu ndo. Oh, ngoja. Kuna hapa.
Nikifikiria kama miaka 2.
Akupe miaka? Uendelee kufikiria. Na mtoto atakuwa akiendelea kugrow kuwa mkubwa.
Si ndio?
Na
Yeye akitaka kuona mtoi wake anaweza kuja, sijamkataza.
Lakini kwenda kwake haizi, ndaendea vitu zangu nikae kwetu.
Mimi nataka nimpigie, nimwambie umepatikana.
Mm.
Nimwambie penye huko, mimi nimekuja kuchunguza, nimwambie exactly penye huko. Unajua hakuwa anajua.
Alikutuma wewe? Akulipe ama?
Si ni kazi, si ni kumsaidia, yaani unajua kumfanyia vizuri, ukufanya poa sana.
Mm. Sitaki ajue kwetu. Mm.
Sasa mimi nishajua lazima nimlete hapa.
Hapana, usimuonyeshe. Kama ni hivyo shika njia uende. Eh.
So nataka niende, utaki nini?
Kama hiyo ndio kelele umeleta hapa, heri uende. Eh. Sikutaki hapa. Umekaa sasa kama yeye.
Lakini uzuri mimi nishajua penye unaishi na hakuna kitu utafanya. Mimi
Kwani hapa tu ndo tunaweza kaa, tunaweza ama Nairobi ni kubwa. Tunaweza ama hii keja tuende ingine.
Sasa lakini mimi simleti, lakini lazima ajue unaishi wapi.
Ndio afanye nini?
Nimeshamtext tu na lazima nimtext nimwambie nimekupata.
Ndio afanye nini? Mimi nilimwambia maneno yake sitaki. Eh.
Ni kama hutaki ni sawa, Mungu anakuona.
Acha nione.
Yeah?
Haina shida. Mm.
Na uko serious ulikuwa unampenda?
Nilikuwa nimempenda 100%.
Na saizi unampenda?
Simpendi. Nampenda 0.
Unampenda zero.
Eh, na 0%.
Zero, zero what? Na ilikuwa 100.
Na ilikuwa 100. Eh.
Wa imekuwa sasa ni sijui nitamsaidiaje.
Wenda tu mgotea, mwambie aishi na Mungu. Akipata mwanamke mwingine akae naye vizuri, asimfanyie venye alinifanyia.
Na hivyo wanawake ndio mnapenda kuongea hivyo wengi, hata mkikosana na mtu wako anakuambia hivyo.
Bana, unajua kila mtu huwa na, yani mi nilikasirika, niliona tu dunia imefika mwisho. Hata nilitamani ipasuke tu inimeze. Juu niliona nimefika mwisho. Stress daily. Kushinda nikilia tu. Ina haja gani? Juu ni kama sina kwetu. Mi niliamua tu kukuja kwetu. Mm.
Wa hii story ni ngumu. So umesema ni kuisha hivyo.
Wewe enda umsalimie, mwambie mi bado niko poa tu.
Nimwambie unaishi maisha mazuri.
Eh, si kama ile ya kwake. Eh.
Najua sasa chenye nataka tufanye saizi, acha nibebe bag yangu.
Mm. Yeah.
Hebu nataka tuende kwake tuongee story. Tuende kwenu kwako penye ulikuwa unaishi.
Ati nini? Mimi. Sasa hiyo kama ndio kelele umeleta hapa, hebu kanyanga miguu venye umekuja urudi.
Sasa imekuwa kielele.
Eh, hii ni kelele. Mi simtaki hapa, hata wewe sikutaki hapa.
Twende tu, tuende kwake, si tutapanda nini?
Kwanza nani amekuonyesha hapa? Nani amekuonyesha?
Bike.
Ah, sitaki.
Unajua nimefanya uchunguzi wangu.
Umesikia sijaipanda bike.
Nimechunguza wiki mzima mpaka nimejua.
Hebu enda venye umetoka. Toka hapa. Enda. Nisisikie umebisha mlango wetu.
Sasa unanifukuza kwa nini?
Ah, enda wewe, sitaki stori zako.
Eh?
Toka uende.
Ngoja kwanza.
Ah. Unaweza enda?
Niende sasa, si ukuje tuende na wewe.
Hapana, nimesema siendi.
Acha nimpigie nimwambie fanya aje? Eh? Cut kamera tuende tumchukue saa hii. Umekata kamera? Tuende tumchukue saa hizi. Tuende tumchukue saa hizi. Kata kamera.